Okay, twende kwenye mimi nitampatia hizo. Kwenye look yake ya pili, tukiongelea look ya pili ya Nandy akiwa na perform, alikuja na kama nani fringe ya nyeusi pale kwa usiku ule, mandhari, huu muonekano mzima ulikuwaje?
I love the look. I saw the picture.
Yes.
I think kwenye stage na kitu alichokivaa, she was super perfect. I think yani natamani hata kama angeanza hata kuanza na ile, kwa sababu I think ilikuwa ime you look at us like, wow, I'm seeing a star performing.
Forming, yeah, yes.
Ushanaelewa? And when you have a drama but the dramas are controlled, it's easy when you have drama ambazo ziko everywhere.
Yeah.
Mimi naweza nikasema no comments. Alipendeza.
Yes.
Kwa ujumla nilipenda ile look ya pili kushinda nadhani look zote za usiku.
Tatu. So tukimalizia pale kwa Nandy, wakati tunamalizia kwa Nandy, unafikiri vitu gani ambavyo anatakiwa kuviangalia next time, kwa sababu hii show alikuwa the man of the show, like the woman of the show. Vitu gani ambavyo anatakiwa avipatie kipaumbele kabisa na the other people ambao wanamwangalia?
Asiwe na stylist mmoja.
Yeah.
Nadhani kashafanya kazi na Jojo. I think alienda kusign contract kwa amevalishwa na wewe.
Kafanya kazi. Yeah.
So I think kwanza unawapatia kwa sababu anaendana na mwili wako. So I think there's a lot of things ambao unavipata. Pili, atafute role model anaendana na age yake, amwangalie. Na tatu, she should carry herself, as I said, like a girl ambaye ameshapevuka na kuwa msichana mwenye, like she should be a girl with power. And I said tu kwamba ni mtoto, like itamharibia sana kwenye personality yake, kwa sababu itafika sehemu ambayo atatakiwa kukua, watu watamwona bado ni mtoto, afu itakuwa ni ngumu kwake kuweza kuchange perspective ya watu katika maisha.
Totally.
Kwa upande wangu mimi yeah.
It said all. Basi turudi kwa Aslay. Tulikuwa tuna Aslay. Aslay ni mmoja ambaye alifanya show nzuri sana. Upande wa show hatuna ubishi kwamba show yake ilikuwa ni proper. Tuanze kwenye red carpet moment. Alivaa ile suit yake ya pink ambapo alivalishwa na JM Collections. Look ya kwanza, what was your take kwenye ule muonekano wa Aslay?
Kiukweli mimi sikupenda. Niliona kuna vitu vingi vimeendelea kwenye ile nguo kwa sababu nilitegemea kwamba unajua Aslay ni kijana mdogo, of course ndo anakuja na mziki wake sasa hivi una take over Dar es Salaam nzima, tuseme Tanzania nzima kwa ujumla. Kwa hiyo nilitegemea ile ukubwa wa jina lake na ukubwa wa kazi yake ungeendana na muonekano wake. Especially hii show ilikuwa ni show kubwa. Nilitegemea angepata kama ni stylist au mtu anamwangalia kwenye mavazi ya suti, wangepiga jicho mara mbili si mara tatu juu ya ile suti.
Juu ya ile suti. Ile suti ilikuwa ina shida gani? Kwa sababu ilikuwa pink? Au kwa sababu alikuwa na nywele ambazo zimekuwa blonde?
Hapana, kulikuwa kuna vitu vingi vinaendelea.
Au kwa sababu suruali ilikuwa kama iko,
Kuna vitu vingi, kulikuwa kuna colors nyingi, and then pia si, kiukweli hata kiatu,
au kwa sababu watu wanasema suti ilikuwa haimtoshi? Mimi hizi ni opinion ambazo nazitoa kutoka kwa watu huku na kule.
kiukweli mimi ninachoona zilikuwa ni muonekano wa rangi za nguo haukuendana na muonekano wake yeye.
Martin, yes.
I think Aslay ni mtu ambaye anataka kukua kwa haraka, kwa sababu nadhani hataki kulitumia jina la Dogo Aslay anymore. I was very impressed with the bow tie.
Yeah.
Nilikuwa naangalia zaidi upande wa bow tie. I love the bow tie. I think ndio itakuwa iwe center of attention for that night.
Yeah.
And then I like the blazer, but I didn't like the fact ilikuwa na rangi ya purple, I think, on top of it.
Pink, purple pink fulani.
I think something like that.
Yeah.
And then the trouser ilikuwa imeshindwa coordinate na koti, kwa akaonekana ni mzee kwa sababu colors zilikuwa zimefanya nini, kwa ndio maana sana nataka kukua kwa haraka kwamba the suit was nice, but I think the fitting and the color coordination was wrong. Kwa na maybe walitaka kumatch kiatu na suruali, then koti ije na there's so much going on at the same time, but I like the way alivyonyoa nywele, like yeye kama Aslay was on point, lakini then vitu vingine hapo katikati vikaja vika.
Yeah.
And I think namwamini JM is one of the good designer ambao anafanya vizuri kazi. Maybe hakuput more effort to it au alitaka Aslay aonekane tofauti na tulivyomzoea, then akaenda kabisa way out of it.
Eti kuna watu walisema alikuwa anataka aonekane kikongo zaidi.
Basi ndo hivyo, na kweli kaonekana mkongwe. Yani alikuwa over age.
Me, I think, sorry, hapo hapo naongezea kitu. I think kwenye vazi la Aslay. Nadhani kama design ambayo alikuwa ameshonea suti angetumia color chache, nadhani ingeendana vizuri sana na ule muonekano, kwa sababu still colors zinarudi sana, na sasa hivi tunaona wanaume wengi wana rock suti za pink, yellow na vitu vingine vingi,
Thank you. Na ndio maana
Yeah, color blocking.
lakini alijaribu kucheza na rangi, nadhani narudi pale pale kwamba zikawa nyingi, zimekuwa sasa anaonekana kama rainbow.
Afu zikajiblock.
umri wako.
Dogo Janja, tulimwona mtu kama Dogo Janja ambao tunaona hadi kuna muda ilibidi akimbie interview kidogo kwa sababu my producer alidhani Dogo Janja alikuwa kama mwanakwaya kutokana na zile nguo alizovaa, ukubwa hapa na pale. Mlifanikiwa wote kuona pictures za Dogo Janja na everything.
Yeah. Ni kweli tuliziona. Mi kiukweli ninachoweza kusema kwamba sikupenda ile vazi. Naweza tu nikaishia hapo kwamba sikupenda lile vazi, kwa sababu yeye ni msanii pia mkubwa ambaye alitakiwa kwenye show ya mwenzake, of course anakuja kumsupport, lakini na yeye itakiwa pia aonekane like yeye ni msanii, mimi ni msanii, niko hapa na of course alipanda pale jukwaani, kuna vitu vingi huwa vinaendelea, kama kuna macameras, kulikuwa kuna kila kitu ambacho yeye anajua kabisa kesho ningeonekana.
Hold up, hold up, kabla sijaenda. Kama unavyomuona hapo Dogo Janja. Dogo Janja alisema watu ni washamba, wanataka aje amevaa masuruali ya kuchanika chanika and stuff. Badala yake yeye ameamua kuvaa ki classic hapo hivi.
Anayevaa kama Dogo Janja. Dogo Janja ndo mwanamuziki anayevaa kuliko wanamuziki wote Tanzania.
Na kauli yako unaithibitishaje?
Wala sina haja ya kuthibitisha sana. Wanaotaka kuamini hilo wapitie baadhi ya video zake, nyimbo zake kwenye maakaunti yake Twitter, Instagram, Facebook kule watagundua kwamba Janja anavaa kuliko mwanamuziki yoyote.
It's time for Manzese Music, baby.
Mwaka jana ulikuwa na trend sana baada ya kusema kwamba wewe ni msanii ambaye unavaa vizuri kwa wasanii hawa ambao wanakuja, wasanii vijana wenzio. Na kwa mwaka huu imekuwa tofauti. Naweza nikasema toka mwaka jana mwishoni imekuwa kauli yako imekuwa tofauti kwa sababu toka umeoa tumeona unatuvalia vitu ambavyo hatujategemea kuviona kwenye macho yetu. Hii imekaaje?
Kwani kupendeza ni kuvaa nini? Yani ndo unakuwa umependeza. Ili mradi unakuwa umependeza. Yaani kwamba mtu unakuwa na sifa za kupendeza ni nini? Kwamba nikivaa hivi ndo nakuwa sipendezi au inakuwa nini? Maono yako yani yalikuwaje kuwaje?
Kutokana na staili zako ambazo umekuwa umezivaa toka mwaka jana mwezi wa 11 kama sijakosea mwishoni mpaka leo, zimekuwa ni zile staili za kawaida sana ambazo mtu yoyote anaweza kuzivaa tofauti na ulivyokuwa unavaa mwanzoni.
Uone hisi ni kawaida?
Naona ni kawaida, sio level yako.
Uone hisi ni kawaida?
Yes, ni kawaida sana.
Unajua hii ni nini chini, hii nini, hii nini, kwa hiyo huwezi kuelewa. Kuna Jacob Nsio. Kwa hiyo kwa mimi nishasemaga niko mbele ya fashion, so ni ngumu sana kwa wewe kunielewa. Especially ukiangalia wewe mwenyewe umevaa hivi. Ni ngumu sana kunielewa mimi nilikuwa nimevaa hivi.
Kama tunavyokufahamu kwamba Dogo Janja ni mtu ambaye anatupia zile nguo zenye swaga, sijui unanielewa. Lakini hizi nguo ambazo umezivaa leo au nguo ambazo unakuwa unazivaa kwa kipindi hiki cha hivi karibuni zimekuwa ni nguo fulani hivi ambazo hata mimi ninaweza nikavaa.
Hivi unaweza kwenda kwenye special night, kama hii ya Valentine, unaweza kuona umevaa majinsi yamechanika chanika, macheni, mahereni, So lazima uvaje?
Uwezi. Ki gentleman.
Kama hii vipi?
Hivi kama unaimba kwaya Upendo Group hivi la ndo wanavaga hivi mara nyingi.
So lazima uvaje?
Ki gentleman.
Kama hii vipi?
Hivi kama unaimba kwaya Upendo Group hivi la ndo wanavaga hivi mara nyingi.
Basi sawa, mimi nachoshukuru, nasema asante kama ni Upendo Group, lakini kwa wanaoelewa fashion, niko mbele ya fashion sana, so huwezi kuelewa.
Kuna siku navaa kiding, weekend natenga mabling, hata kama sina shilingi, nikipendeza najiona ndo king. Kuna siku navaa kiding.
Huyu ndo designer wako ambaye anakudesign siku zote au?
Huu ni specials baddest kabisa.
Hujafikiria kubadilisha design ukapata mtu mwingine ambaye anaweza kukuvalisha vizuri zaidi?
Specials hii. Mimi na madesigner wengi, lakini hii vazi la leo limesimamiwa na Specials na liko perfect kabisa.
Kwako liko perfect.
Ya kwangu liko perfect kwa sababu kila mtu penda kitu roho yake inapenda. So kama wewe hujalipenda imekaa kiupendo nini upendo kwaya ya ni sawa, lakini kwa mimi kama mimi au mtu ambaye anaangalia anaelewa hivi vitu, au sio bana? Wewe ni huwezi kuelewa hivi vitu. Ikiwa unaweza kuja kwenye special night umevaa pensi all star nini, huwezi kuelewa.
Nilivaa suruali suti ya special, navaa pamba kali, sirudi kesho. We unavaaje? Utokeleze, kikosea kodi utatoka kama mzee. Ukifanya unapendeza.
Kwa hiyo what do you have to say?
Okay, ni sawa kwa sababu tunapoongelea swala la fashion na style hatuongelei kwamba tu lazima uvae jeans za kuchanika. Watu wanavaa vitenge na wanapendeza, wana slay vizuri sana. Lakini nadhani ile uchaguzi wa ile nguo haukuwa mzuri. Maybe labda angetafuta kitu ambacho nilikuwa naona tu ni kama nguo ina hang, suruali haikuwa fitted vizuri, ile shirt naona pia ilikuwa iko juu juu. Nadhani labda angefanya zile nguo zikazi nadhani madesigner wenyewe wanaelewa.
Watu wengi wanasemaga da huu ni mtu ambaye waga akiamka asubuhi hanaga hata muda wa kujiangalia kwenye kioo, kupaka poda, wanja, unaga muda huo. We ni kuvaa na kuondoka. Hii unaizungumziaje?
100% ni kweli.
Na inakupa changamoto yoyote?
Changamoto inakuja kwa waja. Yaani waja wanaona kama vile labda, yani kweli, yani waja wanaona kwamba yani kwa nini uvaivai manywele kama hivi, sijui ma makeup sijui na nini. Nahisi kuna vitu sijui ni hobby. Yani mimi kwa sababu imenitumia muda mrefu sana hadi kukamilisha hii. Kwa hiyo mimi kwenye matumizi ya muda huwaga napata tabu sana. Sipendi yani. Kwa hiyo nakuwa free zaidi mimi ninavyokuwa simple kiukweli, kwa sababu naona namna inavyowagharimu watu na mwenyewe najua inavyogharimu. Unapoteza muda kufanya makeup, unatengeneza manywele. Sasa yakiwa ndo maisha yako ya kila siku, unaenda kazini hivyo, unatoka, mnafanya kazi saa ngapi? Ndio maana unakuta mimi naonaga watu wengi ambao wanafanya vitu vya maana walokuwa busy na maisha, kama wapotezi muda sana kwenye vioo, huwa nawaza hivyo yani. Kwa sababu siku ya leo najua ilivyonigharimu. Sasa na imagine ndo maisha yangu ya kila siku, siwezi.
Waswahili wanasema kwamba tembea na uwaridi unukie. Best yako mkubwa amekuwa ni Gea Habibu, lakini Gea Habibu hawezi kwenda hata dukani bila kupaka wanja. Hajawahi kupa changamoto yoyote ile?
Hajawahi kunipa changamoto. Kwanza umekosea, Gea Habibu sio kupaka wanja. Gea Habibu lipstick. Anapenda sana lipstick. Yaani ni ngumu umuone hivi bila, yani hawezi kusahau lipstick, anapenda sana lipstick. Hanipi changamoto.
Ni kweli da huu anachosema kwamba huwezi kutoka bila wanja na lip shine?
Ni kweli mwanamke mapambo bibi. Mwanamke kujipodoa. Habari ndio hiyo.
Wewe ni moja kati ya wanga ambao wakikosa nguo mpya hawaendi kwenye shughuli.
Kiukweli kama nguo mpya sina kwenye shughuli siendi. Nitasingizia hata kama shoga yangu naumwa, kama mambo mabaya, shoga yangu leo sitoki, au shoga yangu mume wangu kanikataza, kumbe kiwalo kipya sina. Raha ya shughuli nguo mpya Anderson, urushe roho.
Isha kutokea umeenda kwenye shughuli na ukawa haujapendeza?
Hapana ise. Mimi nikienda kwenye shughuli najipanga ndugu yangu. Lazima nipendeze. Hivi hivi? Hapana. Siendi. Kwanza namuuliza mume hapa vipi? Mume wangu hapa vipi? Ananiambia hapo mke wangu safi nenda. Nyumbani naishi na wadogo zangu pale. Naambia jamani mniangalieni mwenzetu. Dagea hapo, au hapo dagea safi.
Ishai labda ulikuwa umepania kuna style ya nguo ambayo yote unaipenda lakini huwezi kuivaa kutokana na mwili wako ulivyo.
Hiyo sana.
Style gani ambayo unaipenda na huwezi kuivaa?
Yaani napendaga kuvaa mshono fulani hivi wa nguvu, unajua ule. Yaani shingo pana, afu nguo inaenda ina shape, afu chini huku inamwaga nguva, lakini ndio hivyo. Sina shape ya kuvaa hivyo, inabidi nivae nani? Wanaita nini, umbrella, mwamvuli.
Anyways, hakikisha wewe kwamba unanitumia maoni yako katika nani unahisi alipendeza zaidi kupitia namba unazoziona kwenye screen yako. Asante sana Martin, Juju, Johari. You can get them on Instagram kupitia Martin Kadinda Official, Official Martin Kadinda.
Martin Kadinda Official.
Okay, Martin Kadinda Official na Juju.
Juju Style or Juju House of Style.
Okay, and I go by the name of Lilian Masuka. Call me Mrs. Storm. Thank you and shout out to my production team, Director Siko. Major thanks goes to Laila, the voice of Perry, kwa kujoin the crew today. JB Kazumba, I sign out.
Sasa kwenye watu wanaovaa Roma usimtaje Roma, hajui kuvaa. Alichovaa ni kichekesho. Mimi mwenyewe mpaka nikamfuata nikamwambia, mshikaji wangu unavaa kama mbeba lumbesa, rafiki yangu wewe mwanamuziki. Unapotokea mbele ya hadhira vaa vizuri.